Habari wangwana. Sasa leo ni Jumatatu na nilipewa tenda ya kuleta nyama. Leo ni Jumatatu na mdozi alinipea tenda ya kuletanga nyama, ndio maana nimefurahi. Omoshi, umeona nyama?
Nyama lazima ikuwe na mifupa.
Unajua sikatai, lakini mfupa nilimwambia vizuri mfupa zisipite 5.
Hiyo mfupa ndio tamu sasa zile unainyonya. Unajua mfupa kazi yake ni nini?
Ngoja kwanza. Mtumishi, mtumishi, na mkuje nyinyi wote, kuna maswali hapa. Nyama hatukatai.
Naambia huyu kijana, nyama lazima ikuwe na mifupa.
Yes. Lazima. Hata ng'ombe yenyewe ikizaliwa iko na mfupa.
Isipite 5.
Do you know kazi ya hiyo mfupa kwa meno yako?
Thank you.
Obuchude Nini buchude hiyo tukatai, yenye unataka buchude kwa nyama tukatai. Lakini mbona sasa ipite 5?
Kwa sababu utaiwekaje? Na unaona kama mahindi lazima utafune. Sasa hiyo ni ku nini hiyo ndio ina sharpen meno. Inaipea hiyo strength. Cavity. Isikue lazima.
But hiyo mfupa lazima ikuwe hapo at least.
Tulielewana.
Huwezi kula tu nyama ati hakuna tu mfupa.
Mfupa hapana.
Hakuna, hii haina starehe.
Si unga ngano. Si unga ngano.
Kama hatutaki kula mfupa basi tukekubai maini.
Sikate
Thank you. Kiroho safi. Hata samaki iko na mfupa. Na ni
munipati. Nyama
wewe ulikuwa na unajua ingekuja hivyo hiyo kilo ingetosha.
Kwangu ingefika, like, kwangu ingefika. Lakini mwenye bucha ama mwenye silota unajua sasa ile naye ni
Biashara. So lazima inaanzia kwa
But amekukatia nyama fiti.
Wewe umeona nyama iko sawa, si ndio?
Hiyo nyama iko sawa.
Kwa sawa,
Haya.
Hata mimi nimekuambia.
kwanza nitakupa ya kwangu.
Leta
Si ni Bamas.
Hiyo ni hiyo Bama. Haya.
Direct kutoka bwana. Jumatatu nimenunua nyama 1000.
Na hiyo ni kilo ngapi?
Hiyo ni kilo 5.
Pesa ngapi?
5,000. Lakini ifike 5,000 na 4,000 na kitu.
Kilo ni 1,000.
Hapana, hapana. Hapana.
But ni nyama iko sawa.
Juu kama huku kilo moja ni 1,250. Tulinunua supermarket hapa.
Pesa hizi kwa hizo.
Nyama ilishafika 1000.
Sasa kama nyanya
Wewe Mtanzania wewe unajua nini wewe?
Kwa supermarket Naivas.
imefika 20.
Tanzania umejua wapiki.
Nyanya ni 50.
Pika, wanapika noma sana.
Take away, take away.
Nyanya ni 50.
Imagine.
Nyanya ni 50 saa.
Sasa nyama itakuwa
Nyama haikuwa 600.
Mimi nilienda kubuy kwa soko hivi nikaenda, umejua mimi hufanya ile ya mara moja once in a month. Kupata nyanya 1000 nini.
Oh, shopping. Unawekelea.
Wakaniambia leo mnaniiba aje? Oh, nyanya imenini.
Nyanya imepanda.
Unatoa pesa. Unafikaga hivi ile shopping umezoea unakuta ni kama ai, hii mkate ni ile
Kama yenye nimenunua ya 200.
nyanya.
Sifungucho moja ni 100 moja, lakini sayo kituma boda muamini kwa nyanya.
Hiyo kubali inakuja ikiwa vile ina
Hapo naye muamini kwa nyanya, lakini
hizo vifungo mbili ni how much?
moja mia, moja mia, 200.
Na sasa zilikuanga kaa sita ndani hapo, saba.
Bwana. Lakini unajua usuri ya hiyo nyama, nimepiga hesabu watu tuko karibu 30 leo tunaingia kazini. Nikamwambia tuna
So umehesabu vipande vipande.
Kuota wanakula watu wawili.
Oh, hivyo ndio umepanga.
Kuota tunakula watu wawili wawili, na ni vipande tano tano na mfupa vipande 5 ya nyama steak na mfupa moja ya kuchunjuna.
Una complain. Unajua hiyo mfupa bado iko na nini ndani?
Buchude hiyo.
Basi. Hiyo lazima ikuwe.
Sasa mupishe aeke supu. Sasa supu karibu njagi 2.
Jagi.
Alafu Royco.
Royco kiumani.
Royco imetengenezwa na bidhaa gani?
Royco iko na ndigsid kama
Ingredients.
pilupilu iko, chumbi iko, kanyama.
So ongeza nyama ya hiyo Royco kwa hii.
Ndoyo. Ndoyo. Sasa nyama ni mingi.
So waweke Royco ngapi ndio at least?
Sasa kama unajua sasa hiyo ni kuota 5. Kuota 5 kwa kila kuota Royco cube moja.
Yes.
Sasa hiyo ni cube 5.
So watu wamepona kitu.
Leo bwana huku ni sherehe kubwa.
Na ni Jumatatu.
Na ni Jumatatu tunaanza wiki vizuri. Kwanza sasa tunaenda kunywa chai ya maziwa na mugati. Ai, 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 ai.
Jawaambia nilitengenezewa meno.
By the way, Omoshi alitengenezewa meno na Omoshi ni muoga.
Jamaa kigwarwa bwana. Niliona umeshikilia mguu.
Smile.
Omoshi ni vidole iko tu hivi.
Kuja kwa meno, chimba kwa mdomo hapana.
Very
Omoshi alikuwa hivi. Amekaza.
Wewe unacheza hiyo kitu, wewe enda. Ushawahi chukua ile nini? Grinder.
Niliona ikifanya hiyo mpaka
So wanafanya kwa hiyo meno hivi ndio.
Unasikia ile nini inaitwa sensitivity.
Exactly, hiyo sensitivity. Mine is very high.
Shida shida kashike tu nini.
Na ulimanage.
Eh?
Hey, ule mwingine niliona aliweka spatula.
Nilivumilia. Sana nataka kurudi kufanya whitening.
Caleb.
Spatula.
Next kuja next week.
Oh, so inafanywa, oh, iko na ina progress.
Eh. Ya sasa hiyo si uchungu na hata mimi meno ilikuwa inaniuma. Walienda wakaanza kuidrill kutoa hizo nini ndio wakarefill. Hiyo sasa huwa ni procedure inaenda for one week. Hii day unamaliza hizi day tena unarudi wana bro.
Meno ni mbaya. Meno we fanya yako.
Hiyo nini uchafu.
Eh.
Fanya yako hivi.
Inaitwa
Ai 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 ai.
Hiyo meno.
Ona huyu. Ona huyu Omoshi. Ona huyu huyu. Ai, huyu anafaa aoshwe meno.
Zangu zilikuwa zinakaa hivyo.
Hata mimi nafaa nioje. Ni chafu.
Nakupea ofa 1,000.
Ni ofa 1,000, wewe unanilipia hiyo 1,000.
Kuosha meno, kuosha meno, sikia, kuosha meno ni 3,000
Nasaidiwa ndugu yangu. 3K ama normal.
Kwanza hata
Ukienda
on a normal day.
wale wanafanya cheap. The other nini dentist wanafanya na 5000.
Exactly.
But sasa wewe utalipa 12 hizo zingine,
5 or 8000 ya kuosha.
10
ukikuja kwa jina yangu hautalipa hizo zingine.
1000.
Sasa utalipa tu 1,000. Ai bwana, ai hiyo osha
Na fare yako.
Umejua kudriliwa tu hiyo meno itoe hizo uchafu zote alafu walinicost pesa ngapi?
Usisahau fare.
It was 25,000.
25. Lakini wewe unataka kupewa ya 1,000.
And then sasa wacha kuna ile kavenye wanaweka juu ya hiyo meno, ukiweka wewe unataka iko na jina. So wanaweka ni kama meno.
Mahali wamepiga
Unachagua, unachagua.
Wanachagua. I think it's around 50,000.
So alifanyia hivyo Caleb. Unachagua mwenyewe.
So hiyo yote inakuja karibu 100.
Hey, meno sio mchezo.
Juu ni sensitive I know. Sasa unaona
Sasa utakuja ukuje Tuesday 1,000 peke.
1,000 ndugu yangu,
Tuesday.
Kuja Tuesday.
Tuesday mimi sipatikana.
kama utumie mkombero kama hutaki kuenda hapo.
Ati tutaangalia tu time.
Sawa.
Sipatikanagi Tuesday.
Ah, sawa ndakupanga hiyo siku. Siku utakuwa free.
Yeah.
Weza hata mimi nitakuja.
Nitakuja hata nije kwa kinyozi yako pia nipige makati au
Kuja. Sio kinyozi nakuleta bro. Sio
si zote.
Oh, kuna
Tunaunganisha zote.
ati anakuja Utawala kunyoa.
mambo ingine. Kuna
Sio
Si ni zote tunaunganisha.
sio kinyozi, sio kinyozi bro.
Aliona mambo ingine mzuri.
But mbona hujatupeleke tutengenezewe makucha?
Ebu.
Mimi kwanza yangu. Kuna vitu
Nancy nakupea Nancy. Nancy unakuja lini? We nipe tu siku.
Huh?
Nipe tu siku we uingie.
Katikati hii wiki.
Kuja.
Dubai.
Kwanza pale nataka meno whitening nini, nataka nikitoka pale nikiwa kwa giza nifanye hivi unaniona.
Tumetoka kwa meno tuko hapa kwa makucha.
Makucha, kwanza nadhani umesema Nancy, nitakuja tu. Nitakuja tu. Si tutaonana kwa ground. So Nancy makucha.
Kuja.
Nitakuja.
Masa, unajua pale
Uza ashaanza kunipatia ile ugonjwa kuenda Utawala.
karibu.
Oh.
Juzi nimejipata tu hivi kidogo ni Utawala.
Unajua sasa huko hiyo nayo ulikuwa umekuja kuosha meno.
Kwanza hata kutembeza kwa macho zingine.
Githunguri huko ndani.
Huko sio siko Githunguri.
Oh, iko Githunguri.
Yep.
Nitarudi.
Utakuja Tuesday?
Next week, si kesho.
Saa next week. So
Alafu pangi ni day gani unatupikia kwa nyumba yako nikuje pia.
si mtaku wewe utakuja na bosi.
Niliona ameita majirani. Sasa aite
Bana majirani walini ilikuwa nimetulia tu kwa nyumba. Majirani
kwani wote ni wa Manchester?
wa Manchester huyo alikuja tu na nguo yake.
Kidogo tu nimalize.
Majirani madem.
Walikuvamia tu.
Sasa tuna ati jirani tunakuonanga kwa TV.
Ndio huyu wewe na sisi.
Ndio huyo bas. Nimetulia tu kwa burungete kwa kiti. Hai kabidi sasa niingie kwa budget nyama nini nini.
Oh, hiyo kitu huko umepangia.
Sikuwa nimepanga. Walikuwa tu wanaitana one by one. Alafu iko kwa group. Tuko na group.
So ukawekwa kwa WhatsApp ya plot ya apartment, si plot, plot ndio
Ndio hiyo. Pale hivyo unajua Mungu amenibariki na naishi mahali kuna magari. Tafadhali Mungu choka na walking style yangu.
Hapana, lazima uanze na moja kwa. Ukishaanza sasa, si unaona ulianza kwa TV, kuja nyumba. Sasa umepelekwa mahali gari inafaa iende. Hiyo nafasi.
Kila mtu ako na gari pale.
Hiyo nafasi lazima iende. Lazima license ifanye kazi na uko na license.
Leseni sina
Sasa unaona, tafuta kwa sababu hiyo ndio kitu.
lakini kuendesha najua.
Kukuwa dereva ni leseni, si kuendesha. Sasa hebu toka hapa na hii gari uone utaambiwa aje. Kitu ya kwanza unaitishango ni unajua, wanaambiango unajua kuendesha? Anaangaliaga insurance. Alafu kitu ya pili leseni. Alafu kitu ya tatu sasa hii gari iko sawa. Anzangi na hii gari iko sawa. Lakini juu Mungu pia anakupenda amekuweka kwa TV sasa. Hiyo kidogo, lakini ni vizuri leseni.
Leseni ni ya maana. License.
Bas. Alafu sasa so utoke hapo uingie class, alafu sasa tafuta brand. Wewe huyu anataka leseni. Mabrand wale wana drive, huyu ni brand mkubwa sana. So mulipe hiyo school, apige video mbili tatu, akimaliza leseni
Mimi niwaletee makurutu.
Makurutu wakuje.
Makurutu kama mimi.
Wakuje kwa wingi. Alafu kutoka hapo sasa ndio tuingie kwa mashine.
Unajua bosi alisema hii mwaka haiishi kama sina, kama bado natembea. Na ni ukweli, hakuna kutembea.
Sababu sasa unajua kwanza wewe unakuja, utakuwa unaingia tu inaitwa aje? Express.
Expressway. Kasi.
Unashukia hapa.
Kasi bwana.
Sha.
Saa 12 kasi. Sasa wakuu, saa hii ni saa ngapi mtumishi kwa simu, saa yako?
Saa inaelekea saa 3. Ni saa 3 na dakika 20.
Saa 3 dakika 20. Nyama imefika.
Yeah.
Nyanya imefika.
Yes.
Kitunguyu iko.
Donuts.
Kumbafu ziko. Ay. Omejo. Pamela.
Coming. Let's pray.
Asalamu tu.
We are praying kwanza.
Omejo na Pamela ndio wanafika. So mimi naenda kutengeneza meko ya ugali.
Jikoni.
Ugali haitaki jiko, haitaki gas. Saa hii saa 3. Tukimaliza tu riba pap, ugali.
Sembe.
Sembe. Alafu sasa ndio tuingie Obinna Show Live.
Meka.
Kama watu wamechangamka. Yaani huku ni kukula kukula. Kuja na mimi tuone venye meko tunatengeneza. Come with me. Sasa hapa ndio tunaekanga hapa. So natangulia kwanza utengeneze simu. Simo mzuri. Najua sasa hii ndio inakuanga uzuri ya kukuwa na Muluya kwa organization, kukuwa na Muluya kwa kampuni. Kuna vitu zingine ung'ang'ani. Sasa hii ni preparation. Najua saa 5 kamili. Saa 5 kamili watu watakuwa nakula ugali. Ni mawe ya kwanza. Zile mawe sijui.
Mawe ya pili. Jirani. Sufuria ni kubwa. Bado inataka hapa nafasi. Basi hivyo. Sasa hii ndio meko yetu, eh? Hii ndio meko yetu sasa tengeneza. Sasa ni kuweka kuni. Ni sherehe kubwa sana. Mama Santel, Mama Santel, kuja na hiyo jifu yenye iko kwa jiko. Kuja na jifu. Jifu, jifu. Mjukuu. Mama Santel. Habari, tusaidieko jiko tumwage jifu.
Sasa hii jifu hii sasa inanyonyanga nini? Inanyonya hii mumonyoko ya hii unyefunyefu hii, eh? Sasa ndio tuweke nini? Ndio tuwekelee sasa hii kuni. Saa 5 kamili watu wanakula ugali. Sasa hii itanisaidia hapa hii. Hivyo. Hey. Saisi nichukue kibiriti. Kibiriti iko wapi?
Unataka kupika saa hii?
Maji ya ugali ikuenge tu tayari, yaanze kutoa baridi.
Sharon, kiberiti yako iko? Saidiwa hata hivi.
Unashughulikia chai? Haya, nyama imeanza kutokota. Maandalizi ya mapema. Kibiriti moja moja pekee. Yeah. Famba kwa kampuni usiwahi kosa Mluya. Sasa hiyo ehe. Kibiriti ya wenyewe.
Hiyo ni shilingi 10, hiyo unaweza afford.
Ui.
Ama za huku ni expensive.
Tuko Westland. Hey. Choma. Nang'ang'ana na karatasi mzuri iko hapa.
Hiyo ikisima iko na shida sasa. Sasa hii ni ya kuchemsha nini? Meko. Sasa tuende tuchukue sufuria. Munene, ugali iko tayari natengeneza leo. Riba nyama ilifika kitambo. Ah, riba inaisha hivi watu wanakula ugali. Sufuria iko wapi? Nyama iko tayari.
Unapika na hiyo kubwa.
Nyama. Mwelidani ni jokes. Ah. Vitunguu inatosa. Omeji.
Yes, yes. Na nini na mwiko?
Sinaenda kupika ugali.
Sasa asubuhi.
Baada ya riba ni ugali. Pamela. You are going through a lot.
Niko tu njaa.
Uko njaa? Niko jikoni, nyama imefika. Sasa ni saa 3 nyama imefika. Naeka sasa ugali. Ongea na be. Muko studio? Wacha niweke ugali. Wacha niweke ugali.
Sitapoa.
Maji ikuenge tu tayari.
Leo unasema tukule mapema ndio njaa ituume mapema.
So baada ya riba
Oya, ugali ijae hapa. Pige kwanza na yenyewe kama na chai. Kionjo.
Unajua unga hiyo itaharibika hapo bure.
Ya, hata unaweza piga tu mara mbili, wasi wa dish size wa dish.
Si ndio hiyo?
Baadaye. So tupige saa hii saa 5. Tena tupige saa 8. Tena tupige saa 3.
Unajua
enda upige, hata unaweza piga ugali mara tatu.
Microwave iko.
Changamka.
Haya. Haya, sasa nataka ukate. Sasa tusaweka Sufuria sasa, kitu inafanyikanga hapa ni ukishaweka sufuria hivyo, kitu inafanyikanga hapa ni hivi, ukishaweka sufuria hivyo, unaacha hiyo sufuria ifanye nini? Ichemuke na hiyo moto, eh? Ukishaweka unaacha ichemuke na moto, si ndio? Alafu sasa ikishachemka ndio uweke maji, utapata sufuria inafanya cha, inafanya cha, eh? Cha. Sawa sawa, eh. Huku ni mbaya. Bas, imesika, imesika. Hii inaitwangwa magugu. Chemusha hiyo sufuria mbio mbio. Basi sasa nilete maji. Kodi tena, kodi. Ah, si unisaidieko maji ya kuweka kwa hiyo sufuria ya ugali. Saidie mtungi ama trough chenye tu naweza chota nayo nikimwaga huko. Hapa. Hiyo pekee ni ya Munesi, hiyo ni ya Munesi.
Mwingine tena ni kakako.
Eh, simjui. Huyu ni Caleb. Huyu sasa ni mimi. Mimi nakula hizo mbili, naongeza yangu tena. Sasa nilete ya nani, cameraman Famba.
Usisahau ya bosi.
Hmm?
Usisahau ya bosi pia.
Bosi. Sau ni Vampire, Caleb, Vampire, Pamela na Jackie. Watu watatu.
Bosi, Omoshi na Miles. Hii ni ratio ya Bosi, Omoshi na Miles management. Nick Ones Korir. Au bora wapate tu. Wakulangi sana. In fact yangu ni tatu.
Davido Magi na Pao.
Davido, Magi na Pao. Kuja waone.
Eh? Mama Chantel na Kivu.
Nani? Niko serious. Sasa wacha idundume. Ikishadunduma tukutane kwa part 2 ya kupika ugali. Make sure una subscribe tafadhali. Subscribe kama huja subscribe, comment, like and share. Tukutane kwa part 2 ya kupika ugali. Saa hii wacha ichemuke, ifanye tu cha, cha. Baada ya riba saa 5 hivi ni ugali. Kata hiyo kitu.